Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. This is how we do John Fest, Perfect Man, Mr. Talented, all the way from BMONLINE TV. Leo nimetembelewa na mwanangu mmoja, director mkubwa ndani ya Rock City Mwanza, Tanzania na Afrika Mashariki, anaitwa Ukiyz. Bro, vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa mzee.
Harakati vipi?
Bomba kabisa.
Du, baba unatoa mawe ya hatari, mawe makubwa makubwa. Unafanya vitu vikubwa sana mzee, mpaka naogopa. Hongera sana.
Shukrani sana bana.
Hongera sana bro.
Shukrani, shukrani.
Ah, changamoto ya kazi yako ndani ya Mwanza hapa ikoje?
Changamoto ziko nyingi. Kwa Mwanza changamoto ni nyingi sana. Sema kubwa ambayo mimi naiona sasa hivi ni budget za wasanii.
Okay.
Budget za wasanii ziko chini sana kiasi kwamba tunashindwa kufanya sometimes kazi ambazo tunazitaka. Unajua msanii akikupa budget ndogo inabidi pia ufanye video kulingana na budget. Umeona? So changamoto kubwa ni budget, sababu budget inasababisha vifaa nini kila kitu. Yeah. So kwa Mwanza sasa hivi ni budget wasanii.
Oh yeah. Changamoto ni kubwa sana ya budget, wasanii hawana pesa na ndio maana umekuwa ufanye kazi nyingi sana za ma underground.
Ah, no, nafanya sana kazi za underground. Wengi tu watu yani nafikiri mimi ndo director hapa Mwanza ambaye nimeshoot ma undergrounds wengi sana. Wengi sana sana. Nimewafanyia watu wengi sana. Yeah.
Ah, lakini naona kama wakina Kameruni, wakina Viper na madirector wengine wengine wamekuwa wakishoot sana kazi za wasanii ambao ni hawa ma underground hawa kuliko wewe.
Siwezi kusema sana lakini mimi naona kwangu mimi ni kwamba nimeshuti za ma undergrounds wengi na za mastaa pia ziko nyingi, so labda nimebalance, lakini pia mimi kwangu mimi nikihesabu kazi za ma undergrounds nimeshuti nyingi sana. Labda sasa labda tunazungumzia level ya ma undergrounds labda.
Ndani.
So, wale upcoming kuna wengine ambao wako chini sana ambao ndo wanaanza kabisa, kuna wengine ambao tayari wameshatengeneza wigo fulani.
Ah, okay.
Umeona, so hiyo inakuwa ni tofauti labda hapo.
Kwani Director Ukiyz ana watu ambao tayari ameshajitengenezea madaraja kwamba bwana, mimi kuna wasanii wa aina fulani mimi siwezi kuwashutia kabisa kazi zao?
Hapana, sijatengeneza madaraja. Mi mtu yoyote nafanya naye kazi, mtu yoyote, mtu yoyote, as long as tu kwamba tutafikiana kile ambacho mimi nakihitaji na nikasikia kweli na kitu chake pia kizuri, sababu mpaka mtu anakuja kwangu anajua sasa kwamba naye ana kitu kizuri. Huwezi ukaja kwangu ukaona kitu ambacho kibaya, unajua. So mtu anapokuja kwangu anajua kwamba naenda kwa Ken hapo kwa Ukiyz nitakuwa na kitu kizuri, umeona. So kwangu mimi sio mbaya, ni kwamba najua sasa kwamba msanii akija kwangu anakuja na kazi ambayo ni nzuri. Sijaweka madaraja kwamba eti huyu hivi huyu hivi huyu hivi, hamna. Alafu mimi namtreat msanii yoyote the same.
Yeah.
Yeah.
Na Ukiyz labda ana budget, yani ana bei zake ambazo ameshajipangia kwamba bwana msanii akija labda na dola 1,000 mimi ndo nafanya kazi, chini ya hapo siwezi fanya. Una bei zako ambazo umeshajipangia kabisa kwamba hata kama mtu anakuja lazima aje na pesa hiyo.
Mi nafikiri kwenye bei ni makubaliano mimi na msanii mwenyewe, umeona. So sijaweka kwamba lazima nifanye kwa bei hii hapa kabisa exactly au nifanye chini hapa, no, ila ni makubaliano. Sometimes kuna kazi zingine unakupa vibe tu wewe mwenyewe kwanza, mpaka mwenyewe unamwambia mtu bana, hebu njoo bana, hii kazi kwa nini usifanyie kitu, ushaelewa? So nafikiri ni makubaliano tu.
Shingapi kama msanii nikija nayo Ken hawezi kufanya kazi kabisa, yani kwamba hii hapa nimekuja nayo Ken, hapana, mimi kabisa Ukiyz hawezi kufanya kazi. Shingapi?
Hiyo siwezi tena kutaja, lakini kwa ufupi ni kwamba bei ambayo haiwezi kukidhi kile ambacho tunakihitaji siwezi kukubali.
Oh yeah.
Yeah, lakini siwezi kutaja bei gani, lakini ni kwamba tu bei kwa mtu ambaye anajua videos hawezi atajua kwamba namaanisha nini, lakini huwezi ukaniletea bei ya kufanyia labda audio utakofanyia video, obviously haiwezi kuwa, unajua.
Nice.
Yeah.
Kenny, Ukiyz unatumia kamera gani?
Sasa hivi natumia Lumix GH4 Panasonic.
Hiyo umenunua au labda waga una kodi tu kwa watu?
Ni kamera yangu nimenunua toka 2017 nafikiri.
Sawa.
17, 18, 17 hapo ya.
Oh yeah. Na tumeona wewe ni director ambaye pia umefanya kazi na baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa pia akiwemo Baddest na wengine. Yaani utofauti wa kufanya kazi na watu kama wale na hawa ambao ni underground ukoje?
Kitu ambacho nimekiona kwanza, wasanii wengi wakubwa wanakuwa wanajua ambacho wanakitafuta, unajua. So usumbufu unakuwa sio mwingi sana, kwa sababu mtu anakuwa anajua kwamba anatakiwa nijiposition vipi kwenye kamera, vitu kama hivyo, nivae vipi, uhangaiki sana kumpanga mtu, umeelewa?
Sawa.
Tofauti na upcoming, unakuta mwingine hajawahi kushutiwa video, hajawahi kuona hata kamera. So Unapomwekea kamera mwingine anaanza kutetemeka, unajua vitu kama hivyo. So unabidi utumie nguvu kubwa sana kumshape akakaa vizuri ili akaonekana vizuri. Japokuwa kwamba wengi waga wa notice hicho kitu, lakini tunapata kazi sana kuwa shape wasanii ambao unakuta ni upcoming ili akae vizuri.
Sawa.
Lakini yote tunafanya kwa sababu tunataka tufanye kazi nzuri.
Sawa.
So lakini wakubwa wenyewe unaweza kumwambia tu bana, set ni hii hapa, so emu ningependa uvae namna fulani hivi. Anakuta tayari labda kodi anazo anavaa, umeona, akija pale bado nataka ufanye hivi na hivi na hivi, so ni one take ume.
Umefanya kazi nyingi za Dr. Soli na amefanya pia na wasanii tofauti tofauti wakina Bades tumewaona mle, lakini kuna nyimbo ambayo imetoka mpya sasa hivi yuko na Belle9, lakini kwenye ile video Belle9 hajaonekana akiwa location, ila kuna teknolojia moja ambayo umeitumia na imeonekana Belle9 yuko ndani. Kwanza kabisa teknolojia gani ilitumika pale kumweka Belle9 mle ndani wakati location ya kuwepo? Lakini pili ni kwa nini Belle9 hakuonekana location?
Sijui nianzie kujibu la pili afu niende la kwanza.
Popote.
Yeah. Kwanza ile video ya Dr. Soli na Belle ilikuwa ni project ambayo tumeifanya mwaka jana, tulianza kuifanya mwaka jana mwishoni, umeona. So jamaa alifanya kazi na Belle, Belle atakuwaje kwenye video, lakini kuna unajua msanii anakuwa sometimes ratiba zinakuwa na mambo mengi. Siku ya kwanza hakuweza kufika kutokana na ratiba zake na nini, na tulikuwa tumeshaandaa set na kila kitu, so tulibidi tuahirishe tushuti vipande vingine na tuache kumshuti mshikaji. Lakini pia tukapanga siku nyingine, siku nyingine na penyewe ratiba zikawa nyingi, tukasubiri karibia miezi kama nafikiri miezi miwili tuseme, sababu mwaka jana mwezi wa 11 ilikuwa, tukasubiri kama miezi miwili hivi kwamba jamaa haje tuweze kufanya naye kazi, lakini bahati mbaya ratiba zilikuwa ni nyingi sana. So mwisho wa siku Dr. Soli alinifuata akaniambia, bana bro, mimi nafikiri jamaa yuko busy, so naomba tufanye kazi tu, tuifanye tu kama hivyo, as long as kwamba jamaa jina lake lipo na nini, basi tutakuwa tumemappreciate kwa audio ambayo amefanya. Nikamwambia okay. Lakini baada kama siku mbili tatu hivi nikawa nimefikiria, nikapata idea, nikamwambia mimi nimefikiria kwangu, nimeona kuna idea fulani ambayo nayo nzuri kwamba tunaweza tu Belle asiwepo physically, lakini tunaweza tukafanya namna tu ambayo tukafanya utundu fulani tu ambao watu wakamuona Belle pia kwenye kazi, na pengine hata wasiweze kunotice sometimes, lakini labda kwa baadhi wanaweza kugundua, na of course tukafanya vile. So tukatumia kufanya tufanye kama tuchukue TV tufanye tuweke pale tufanye maski na nini vitu kama hivyo, tukafanya na kweli tukatafuta clips ambazo footage za Belle ambazo zilikuwa zinaendana na nini, lakini mwisho wa siku ilitokea kitu kizuri, hata yeye Belle mwenyewe alipenda, umeona. So kwetu sisi imekuwa ni kitu kizuri pia, na mashabiki wamependa, wameelewa ambacho tumekifanya.
Nice.
Yeah.
Habari kubwa mjini Tanzania ni kwamba Belle9 alikataa kabisa kushutiwa na Ukiyz kwa madai kwamba Ukiyz sio director wa viwango vya kumshuti Belle9, lakini pia Ukiyz ni mtu ambaye ana copy. Kama tunaweza kama tukafanya na Viper sawa, lakini kama ni Ukiyz mimi siwezi fanya. Hili swala lina ukweli kiasi gani? Kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi sana huko nje, naamini wewe ndo mtu pekee wa kuzungumza ukweli.
Mimi sijasikia hizo taarifa, ndio kwanza nazisikia kwako.
Kweli?
Ya, ndo nazisikia kwako kwamba alisema hawezi kufanya kazi na mimi.
Siwezi kufanya kazi na Ukiyz kwa sababu kwanza Ukiyz hana viwango vya kunishoot mimi, lakini pia Ukiyz huwa ana copy, yani video zake anazozitengeneza, kazi zake nyingi anazozifanya anafanya kwa kukopi. Kama kuna director mwingine na akamtaja Viper.
Ndio.
Kama kuna director mwingine ambaye labda ni Viper naweza nikafanya kazi, lakini sio huyo Ukiyz. Hili swala limekaaje?
Kwangu mimi nalisikia kwako, lakini pia siwezi nikamjibia mtu kama alisema hivyo ni yeye alisema, kwa sababu mimi sijawahi kusikia hizo information na kama aliona labda na copy pia siwezi kumlaumu, unajua ni maono yake, ni mawazo yake, lakini in such kwamba sikusikia labda msanii kuniambia kwamba Belle amesema hivi na hivi, na sikujua kuhusiana na hicho, na kama alisema basi it's okay, kwa sababu mimi nachoamini kwamba tunafanya wote kazi, hata kama angeshoot na Viper, sababu Viper pia ni mshikaji wangu, umeona, Viper ni mshikaji wangu na ni director mwenzangu na tuko naye kanda ya Ziwa, wote tunasukuma game, so ni kitu kizuri tu still kikifanyika, mimi sina ubaya wote, umeona. So sioni kama kuna tatizo sana hapo, lakini kama alisema hivyo siwezi nika nani moja kwa moja kwa sababu sikumsikia, na mimi sipendagi maneno ya kusikia, sababu maneno ya kusikia naweza kusikia mengi. Unaweza ukatoka hapo kaambiwa bana Ken, kuna mtu wakati unahojiwa hapo kakutukana huku nyuma ya kamera, umeona. So bora tu usikie mwenyewe, angeniambia mimi mwenyewe ningemsikia mwenyewe ningesema da, kweli bana bro aliniambia hivyo. Lakini mimi nachokiamini kwamba ninachokifanya ni kitu kizuri, Ningekuwa nafanya kitu ambacho si kizuri, nafikiri hata pia Watanzania wasingekuwa wanakiona, wasingekuwa wana appreciate ninachokifanya. Yeah.
Lakini ni kweli Ukiyz huwa anakopi vitu kutoka kwa watu wengine kwenye kazi zake?
Hapana, mi nachokiconsider sana kuna kufanya kazi, nafanya kazi kulingana na trending za video kwa muda husika. Umeelewa? Nimeanza kushuti 2015, kwa hiyo kuna aina fulani za video 2015, tumekuja 2016 kuna type fulani ya video ziliingia zilikuwa zina trend. Tumekuja 17 kuna aina fulani ya video, tumekuja 18 kuna aina fulani ya video, 19 kuna aina fulani zitakuja za video, umeshaelewa? Sababu na hakuna kitu kipya ambacho unaweza ukakishoot wewe hakipo, si umeelewa? Hata leo uende kwa nani, kwa Dave Meyer, atakufanyia kazi wa Marekani atakufanyia kazi, lakini still kuna vitu ambavyo lazima vipo ambavyo tayari vishafanyika, si umeelewa? So kusema kwamba na copy, hiyo nahisi ni tetesi ambazo sio za kweli, lakini sijui kama kuna director ambaye hajawa inspired na kitu fulani kufanya kitu fulani. Kila director yuko inspired na kitu fulani, ndio maana amekifanya kitu fulani. As long as labda huo unalala unaota sasa vitu ambavyo havipo, lakini hivyo.
Kwa hiyo sio kweli kwamba Belle9 alikataa kabisa kufanya kazi na Ukiyz kwa sababu Ukiyz ni mtu fulani ambaye anakopi, ndio maana anaona viwango bado havijafika kufanya kazi na Belle9.
Ndio maana nakwambia siwezi kujibu hilo swali kwa sababu mimi sijamsikia akiniambia, lakini kama kuna mtu alimwambia still bado sikusikia mimi kama mimi. Kwa hiyo siwezi nikamhukumu direct kwa sababu vitu vya kuambia tutakuwa ni mtu wa ajabu. Nikisikia tu neno kwamba bwana fulani kasema hivi, naanza kuhukumu tena kwenye TV kama hivi, inakuwa si poa.
Lakini we kama director ambaye ulikuwa unatakiwa kushoot ile kazi, mkiwa katika hatua za mwisho kabisa kutaka kuingia location, ulijibu labda kumpigia Belle ukazungumza naye kuhusu video, labda alikujibu kitu gani?
Ndio. Actually, issue ya video, mimi mtu nilikuwa na deal naye ni Dr. Sorry. Umeelewa? Dr. Sorry ndo ambaye alinitafuta mimi tufanye kazi, umeelewa? Yeye ndo alikuwa na collaboration na Belle. Mimi sikuwa na business yoyote na Belle, so ushaelewa. So Belle kufanya kazi na mimi ilikuwa ni kupitia kwa sababu ya Dr. Sorry. Hatukuwa na mawasiliano yote mimi na Belle kwamba tutafanya kazi na nini, umeelewa? Na ni brother yangu na mheshimu nini, lakini sikuwa na hatukuwa tumeongea chochote. So sikuweza kusema kwamba mimi nimpigie simu sasa nimwambie bana bana tulikuwa location hivi na hivi na hivi, hapana. Kwa sababu ni mtu ambaye tayari kuna watu ambao kwa wameorganize nao hiyo issue. Umeona? Yeah.
Nice. Lakini we ukiwa kama director ambaye of course naweza kusema ni director mkubwa sana kanda ya Ziwa, comment kama hizi zinapotokea kwako, moment gani nakuja kichwani kwako?
Comment kama za
Kwamba Belle hawezi fanya kazi naye kwa sababu wewe ni kwanza ni director mdogo ambaye huna viwango vya kumshoot, lakini pia vitu vyako unavyofanya vingi una copy, na anafikia hatua kumtaja director mwenzio kwamba at least nifanye na fulani. Hilo swala linakaaje kwenye akili yako na ni moment gani ambazo zinakuja kwenye akili yako?
Kwa mimi nachukulia ni sehemu ya changamoto tu kwamba kwa sababu unajua siku zote tunapokuwa tunafanya kitu hauwezi kukubaliwa na kila mtu, umeelewa? Na duniani hapa tupo watu zaidi mamilioni ya watu, haiwezekani kila mtu akakubali kile ambacho unakifanya. Pengine kuna mtu, simsemei Belle, nasemea kila mtu yoyote ambaye anaweza kawa appreciate kile ambacho anakifanya, lakini mimi nakichukulia kama changamoto, sababu unaweza kuwa appreciate, lakini kuna mwingine ana appreciate, kuna mwingine anakuja kufanya kazi na mimi, kuna mwingine ananitafuta anataka kufanya kazi na mimi, kuna mwingine naitwa mpaka Kenya mpaka UG naenda kushoot, kuna watu wana appreciate ambacho nakifanya, so naitwa da na shoot watu, so ushaelewa? So yani, sehemu mbalimbali tu. Kwa hiyo nikiona mpaka mtu kwamba kama mtu haku appreciate ambacho anakifanya, huwezi ukamlazimisha appreciate. Kikubwa nitafanya juhudi tu zaidi na zaidi. Ipo siku tu atasema labda da mwanangu hebu njoo tushoot kazi, labda itakuwa nimefikia kiwango chake, unajua?
Sawa sawa.
Yeah, of course kitu kama hicho.
Ukiyz, wewe ni director mkubwa ambaye umefanya kazi sana kanda ya Ziwa hapa, na changamoto za wasanii wa kanda ya Ziwa pia unazifahamu, movement za mziki wa Mwanza pia unazifahamu zinavyokwenda, zinakwenda slow sana. Lakini pia mpaka madirector ambao mnashoot kazi zetu za wasanii wa Mwanza hapa, pia tunaona kama vile movement zenu pia zipo slow sana. Changamoto iko sehemu gani? Kwa sababu kuna wasanii wengi wakubwa ambao wanafanya kazi zao wakiwepo Dar es Salaam, lakini wanashoot na watu tofauti tofauti. Ni kwa nini hatokee labda mtu Mwanza labda akamshuti Mbosso, akamshuti Aslay, akamshuti? Mnahisi nyie kama director, mnahisi changamoto iko sehemu gani?
Mi kwanza nafikiri hata wasanii wakubwa, sababu tunakutana nao huko pia, tunakutana nao huko tunapoenda kwenye harakati zetu, tunakutana nao, wanakuwa wanataka kufanya kazi na sisi pia, umeelewa? Na sio kusema uongo, kuna watu wanakuja wanafanya kazi huku, umeelewa? Kuna watu inabidi uende ukafanya kazi kule, lakini Kusema kwamba labda watu kama yani mimi naamini kila kitu waga ni wakati. Umeelewa? Labda kina Mbosso kufanya kazi na sisi, labda itafikia muda tu kwamba watu wanahitaji kufanya kazi na sisi, watafanya, umeona? Na yote inatokana na connection na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa sababu hata hao kina Mbosso leo unaweza ukauliza mbona washoot na kina Jose sasa labda. Umeelewa? Kina Jose si wako kule kule da. Au unaweza kusema mbona labda na mbona washoot na kina Niklas labda. Umeelewa? Na kina nani lakini wote si wako kule kule da. Au kina Deo, kina nani wote wako da. Lakini wanashoot labda na Ken wa WCB. Ni mipango tunafikiri.
Yeah.
Mipango inafikiri na msanii ndo anaweza kuchagua kwamba ashoot na nani sometimes, au management ishoot na nani, au sometimes label inaweza ikawa na director wao. Umeona kwamba tunataka sisi director ambaye atakuwa anashoot kazi zetu ni fulani, umeona iko hivyo. So sidhani kama hiyo kwamba ni nani, na bado na sisi huku tunajaribu kufanya kitu ambacho kuinyanyua Mwanza. Mi nikisikia mtu anasema kwamba movement zetu ziko down, simuwezi kumuelewa kwa sababu kama mimi niko Mwanza hapa, nimekuja Mwanza 2010, nimetoka huko Dar, nimekuja kusoma huku, nimemaliza chuo nikaendelea na maisha yangu hapa. Naelewa mziki wa Mwanza ulivyokuwa 2010 na mziki wa Mwanza ambavyo upo 2018, 19, nani 2020 nani na 2020. So umeelewa? Naelewa kabisa, naona kasa gap liko wapi, naona mwamko wa watu, naona kwamba sasa hivi wasanii wanafika sehemu gani, umeelewa? Naona kabisa kwamba hata kazi za wasanii zinafika sehemu gani sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma, umeona? Zamani ilikuwa hapo mtu anaweza kufanya kazi tu mpaka lazima aende Dar kwanza akae kule ahamie kule ndo afanye kazi, umeona? Lakini sasa hivi watu wanafanya audio hapa pa Mwanza, wanafanya video nzuri hapa pa Mwanza, zinapigwa channels kubwa, zinapigwa mpaka channels za nje hapa pa Mwanza. Umeona? Hao ni maendeleo tunayafanya. Tukisema tusiji appreciate sisi wenyewe tunakuwa tunakwama.
Sawa.
Yeah.
Nice. Ukiyz, bado nina maswali mengi sana kwako.
Yeah. Ndio.
Turudi kwenye kazi zako wewe unazozifanya wewe kama wewe.
Ndio.
Aysha Touchwood ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na anaimba sana na video zake nyingi unatengeneza wewe, lakini pia mbali na kazi ni shemeji yangu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna baada ya kutoa video yake ya kwanza ambayo ilikuwa ni video kubwa sana, nzuri sana, kuna rumors nyingi sana zilitrend hapa mjini kwamba Aisha na Ukiyz sasa hivi wako separate, kila mtu anafanya shughuli zake, mpaka watu wakaenda mbali sana kwamba baada ya kutoa nyimbo moja tu imeonekana tayari watu wengine wamemchukua, ikaonekana kama mahusiano yamekufa. Hem, liweke sawa kwanza hili swala.
Kwanza kuzungumzia mahusiano sasa hivi huwa sipendi sana kuzungumzia mahusiano kwenye masuala media na nini, lakini kifupi ni kwamba mimi na Aisha tuko sawa na Mungu anajalia, tunafanya kazi na tutegemee kazi nyingi zaidi. Umeona, tutegemee kazi.
Na watu wakaenda mbali zaidi baada ya kutoa hii video ya pili, wakasema kwamba Ken huyu Ukiyz karudi, au labda ile jamaa kaamua kulipa hela tu Ukiyz aendelee kufanya kazi. Hili swala limekuwa ni kubwa sana mjini, na mimi naamini wewe ndo mtu sahihi wa kuzungumza ukweli na wa kuliweka sawa, kwa sababu naamini hizo rumors hata wewe umezisikia, sio kwamba ndo unazisikia saa hizi, ushazisikia. Kwa hiyo inabidi uliweke sawa ili Watanzania waelewe kama bana, labda mimi na Touchwood hakuna tatizo, au labda ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ilitokea shida kidogo kwenye mahusiano yenu baada ya kutoa video yake ya kwanza,
Hapana, hiyo siwezi kuzungumzia hiyo issue siwezi kuzungumzia, lakini nachoweza kusema tu sasa hivi ni kwamba Aisha ni msanii ambaye niko naye, tunafanya kazi, tuko sawa na watu wategemee vitu vikubwa sana.
lakini pia mahusiano yanaendelea, au sasa hivi amebaki kama msanii tu?
Mahusiano yapo. Si mnajua sasa ni mama mtoto wangu ndugu yangu eh?
Yep. Sawa, najua.
Najua na mke wangu. Kwa hiyo mahusiano yapo. So ya kikubwa tu hizo rumors na nini hizo siwezi nikazizungumzia na kama zimesemwa zimesemwa, tusianze kuzifukunyua, tu focus na hii.
Ujue Ukiyz, wewe usipozungumza ukweli yataendelea haya, ipo siku yatavuka mipaka, yatakuwa makubwa kiasi kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzungumza ukweli tofauti na wewe. Kwa nini usiliweke sawa tu ili Watanzania wote wawe level moja?
Nafikiri nimeshaliweka sawa.
Bado kwa sababu inaonekana kidogo kuna mkanganyiko hapo, lakini unakwepa yani kwamba si hem, tueleze huko. Baada ya kuachia video yake ya kwanza, kuna shida gani ilitokea kati ya wewe na yeye mpaka ikafikia hatua rumors, kwa sababu lisemwalo lipo na kama alipo coming soon.
Nimekwambia no comment.
Eh?
Kuhusiana na hilo no comment. Kuhusiana huko nyuma no comment. Sasa hivi ni kwamba kazi zinafanyika, watu wategemee kazi nyingi. Mimi na Aysha Touchwood tuko sawa na watu wategemee kazi nyingi zaidi.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Kuna watu wakawa wanasema kwamba da, ila Kenny naye ana roho ngumu kwa sababu shemeji bana, mara aende kwenye show, mara aende wapi, Kenny kama kajitoa kafara hivi.
Kwenda kwenye show aje? Aje ye wapi?
Kwamba sometime aenda show sio Magu sio wapi huko.
Kwa hiyo waandishi mna maneno mengi sana. Alafu nyinyi unajua nyinyi waga mnachokonoa vitu ambavyo havipo. Mimi hapana, siwezi kuzungumzia show. Yule ni msanii, msanii ana haki ya kufanya shows, ana haki ya kwenda kufanya media tour, ana haki ya kuishi kama msanii. So, umeelewa? So na mimi ni director. Kwa mfano sasa, mbona uniulizi kwa nini Kenny sasa wewe unasafiri kwenda kushuti Nairobi, unakaa wiki mbili, unafanya nini kule? Kwa nini uniulizi hivyo? Kwa nini unaniuliza yeye?
Lakini baada ya video yake kwanza kutoka, kuna mambo mengi yaliendelea kwamba sasa hivi Touchwood yuko na mtu fulani ameachana na Kenny. Bwana Ukiyz kazi yake ilikuwa ni kushuti tu, baada ya hapo wamechukua watu wengine wanapush mziki. Sasa hivi tena imeonekana imetoka video nyingine na umeshuti ni kwa watu wakasema kalipwa hela tu yeye ashuti, hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi.
Sasa si ni maneno tu bro, si ni maneno tu kama ni maneno tu kama unavyoyasema hapa.
Ila lisemwalo,
Na kwanza mimi ndo nayasikia kwako kwamba
una uhakika?
nayasikia kwako bro.
Unasikia kwangu kabisa mimi?
Yaani wewe ndo unasikia kwako. Labda unajua nyinyi ndio waga mnajua jua fukunyu kufukunyu huko.
Na hizo fukunyu si watu tunazisikia kwa sio kwamba tunatoa labda kwenye kamera au kwenye mic, tunazisikia kwa watu, tukisikia kwa watu zinakuwa nyingi yani mpaka sasa inabidi bwana ngoja atafute tu mlengwa kwamba atuambie tu ukweli.
Sasa kila sio kweli.
Oh yeah.
Sio kweli. So mtu hata akiongea chochote kule hakimaanishi kwamba kile kinachoongelewa nje ni cha kweli bro.
Nice.
No, sio kweli.
Hongera sana bro.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Kwa hiyo Touchwood yuko chini ya management ya Ukiyz.
Yeah, yuko chini ya management ya Mastermind Visual Arts. So ni msanii ambaye ndo wa kwanza yuko labeled pale na anafanya kazi nzuri so far, anafanya vizuri so far, mwanzo wake ni mzuri na tunategemea kufanya kazi nzuri zaidi.
Na hapa nazungumza na CEO.
Na naomba tu watu wapokee kile ambacho anakifanya, wamsupport sana kile anachokifanya, anajitahidi, anajituma, tumsupport. Anaweza kawa ni big thing kwa siku za usoni, so tumsupport tu. Afu hayo mengine, afu hayo mengine haya sijui Kenny na mahusiano lile lile lile, hayo yenyewe tuyazime tu, kwa sababu tukianza kufuatilia hivyo haya ni mambo mengine ambayo sio hata ya msingi sana kiukweli, sio ya msingi.
Target. Ah.
So, sielewa, yeah.
Nice. Kuna idea labda kuongeza wasanii wengine kwenye hiyo mastermind hiyo?
Idea ipo, lakini kwa sasa bado kwanza tuna focus kwanza, tuangalie kwanza huyu mmoja tunaweza tukafika naye wapi, tukamfikisha wapi, lakini still bado kuna watu ambao tunao. Mastermind ina collaborate na watu wengine katika kusaidia pia kunyanyua wasanii. So watu wategemee tu kwamba wasanii wako wengi sana ambao tunawapa support kama Mastermind, lakini hawako ndani ya lebo, lakini tunawapa support, wapo wengi sana. Mimi na timu yangu nzima na management kwa ujumla tunatoa support. Watu wategemee tu vitu vizuri kutoka kwetu.
Sawa.
Yeah.
Kwa sababu na pia tayari una mtu ambaye una manage, unampush kwenye mziki wako. Support ya media za Mwanza kwenye wasanii ambao ni wa Mwanza hapa hapa, wewe kama director unaizungumziaje?
Support ipo. Siwezi kusema kwamba support haipo kwa watu wa Mwanza. Support ipo kiukweli, sababu mimi naamini kabisa kwamba watu kazi zinapigwa kwenye ma TV zetu hizi, TV stations hapa Mwanza zinapiga kazi, radios zinapiga kazi zetu, kwa support ipo. Mimi nahisi labda, yani naamini kwamba support ipo na naiona kwa mimi, lakini naiona support ipo.
Oh yeah.
Media zinatoa support, siwezi kusema media zitoe support. Wewe tu kuja kunihoji mimi, hii ni support kubwa. Umeelewa? Leo hii umezungumzia kazi hapa, kazi ya Aisha, tayari hapo kwa namna moja au nyingine ni support umetoa. Umeelewa? Yeah, na ziko media zingine wanafanya the same thing, umeona? So hii ni support. Kikubwa tu ni kwamba ni sisi sasa wasanii na wenyewe waoneshe juhudi, waoneshe juhudi kwamba sio kwamba unapewa support basi ukishapewa support tu kidogo unabadilika, unavimba na nini vitu kama hivyo na kazi na nini, no, hiyo hapana. Yeah.
Nice. Nyuma ya Ukiyz kwenye kampuni yake ya video production, nani anaipush nyuma yake au ni Ukiyz mwenyewe?
Hii zaidi imebase kifamilia, lakini pia kuna support ya watu ambao niko nao ambao ndo tuko nao nafanya nao kazi. So kuna watu ambao tunasapotiana kufanya hiki kitu. Yeah.
Oh yeah. Director anaye kuinspire Tanzania hapa nani?
Mi director ambayo yani, niko inspired na madirector wengi ambao, yani mi director yote ambaye anafanya vizuri, kwa sababu kila director kuna kitu chake cha kipekee anacho.
Kuna best
Sidhani kama Tanzania kuna best kuliko best mwingine. Kila mtu ana kitu chake tu cha pekee. Umeona?
director ambaye anakukosha kwamba hata kama ana vitu ni viwili vitatu, mimi huwa ninavikubali sana Bongo hapa.
Wengi sana sasa. Ukiniambia hapo nitataja sasa wote sasa ndugu yangu.
Taja wawili.
Wengi sana rafiki yangu, wengi yani wengi.
Wawili umeshindwa kabisa.
Sasa wawili nikitaja wawili nitakuwa nimwacha wengine, alafu mimi siwezi kutaja wawili. Siwezi kutajia wawili bro. Nakubali madirector wengi, alafu ni washikaji zangu wote. Sasa wewe utatajaje wawili rafiki yangu? Nitakwambia wote sasa.
Oh yeah.
Wote yani wote wanaofanya vizuri. Hata wanaochipukia pia.
Safi.
Sababu unajua sio lazima tu wale ambao wale majina makubwa, lakini pia kuna watu ambao watu hawafahamu. Lakini ya ukiona kazi zao unasema ya huyu mtu ana kitu kikubwa.
Yeah.
Yeah.
Changamoto ambayo unakutana nayo katika kuwashuti wasanii ambao ni ma underground walioko Mwanza yetu hii, umesema kuhusu kuogopa kamera, sasa na kuachana na habari za mitaji na nini, changamoto zingine ambazo unakutana nazo kwa wasanii wetu wa Mwanza hapa ni nini?
Kingine naweza kusema kwamba confidence, labda confidence, watu wengi wanakuwa hawana confidence. Alafu watu hawajui kujiweka kisanii. Unajua anaweza akawepo msanii hapa ukashinda kujua huyu ni msanii sasa. Ukasema labda tu ni mwananchi tu ambaye ametoka zake huko amekuja labda anatusikiliza. So wasanii wengi wa mwanzo wanashindwa kujiweka ile kwamba aonekane ni msanii. Yaani kujitengeneza muonekano, yani kuonekana kwamba mimi bana ni msanii. Hata lifestyle yake aishi kama msanii. Umeelewa? Yeah, hivyo.
Kuna siku Ukiyz msanii amewahi kuja na nyimbo yake, anataka na budget kila kitu, akasema bwana mimi siwezi shoot hii nyimbo kwa sababu labda haijakizi viwango, labda bwana akatengeneza ngoma nyingine ndio urudi. Imewahi kutokea hiyo?
Sometimes kuna watu wanakuja, siwezi kusema uongo, kuna watu wanakuja, anakuja mtu bana, mimi na ngoma yangu hiki. Hauwezi kuweka tamaa ya hela, unajua eh? Huwezi ukasema la nataka hela nichukue tu hela mshikaji nisepe. Ah, no. Kiufundi lazima pia umshauri mwanangu, oa mwanangu, hii ngoma kidogo mimi sioni kama nani, naona bora ungeifanyia hata kitu fulani hivyo, umeona?
Oh yeah.
So hivyo yani.
Kufanya kazi na wasanii wa kike na kufanya kazi na wasanii wa kiume, sehemu gani kuna wepesi na sehemu gani kuna ugumu? Na ugumu uko sehemu gani?
Wasanii wa kike wanakuwa na vitu vingi, wana mambo mengi sana, wana mambo mengi, lakini kitu kizuri kutoka kwao ni kwamba wanakuwa wanajipangilia, inakuwa ni rahisi kwa sababu vitu vingi wanakuwa wanajua kuvipangilia, tofauti na wa kiume. Wa kiume sometimes anaweza mambo ya nguo ya nini haya ikawa ni issue sana, lakini wa kike hata nguo tu anaweza akajua bana nguo. Unajua wanaume si wengi hatujuagi nguo, unajua sometimes vitu kama hivyo. Umeona, lakini all in all kwamba mimi naona tu kwamba wanajitahidi, wote wanajitahidi ya.
Oh yeah.
Yeah.
Ukiyz, angalia kamera.
Yep.
Alafu nitajie top 5 ya wasanii ambao unawakubali hapo Mwanza. Top 5 ya wasanii ambao unawakubali hapo Mwanza.
Unajua wewe jamaa, maswali yako ya ugomvi ujue.
Kwa sababu we pia una lebo ambayo inasimamia wasanii na tayari kuna nyimbo ambayo ina trend saizi. Labda uambie Watanzania sehemu gani wanaweza kupata ile nyimbo, akaunti zako na vitu kama hivyo.
Yeah, Aysha Touchwood yuko chini ya Mastermind Visual Arts, na video tumeifanya juzi, video tumefanya mwezi wa kwanza huu, mwanzoni pale tumeiachia jana. Watu wanaweza wakaenda kuicheck ya YouTube, unaweza ukaenda ukaandika Aysha Touchwood, nyimbo inaitwa Champion, utaiona pale video. Lakini pia unaweza ukaenda Instagram, kuna page yangu, sasa hivi natumia Director Ukiyz. Ukiandika Director Ukiyz, and director underscore Ukiyz, ni UKIYZ, utanipata pale. Link nimekuwekea pale kwenye bio, utaona video. Lakini pia unaweza ukaangalia kwa Aysha Touchwood, yani ukaandika tu Aysha Touchwood utaipata link pale pia.
Oh yeah. Ilikuwa ni Director Ken Ukiyz, sasa hivi ni Director Ukiyz.
Yeah.
Haya mabadiliko yamekuja kwa sababu gani?
Yeah. Mabadiliko yamekuja kwa sababu ya kibiashara, kikubwa ni kibiashara tu basi.
Oh yeah. Kwa hiyo ile Ken ilikuwa inaua biashara.
No, sio kwamba kuna biashara ile ilikuwa inaita contradiction basi hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Nice, hongera sana. Labda neno moja la mwisho uambie wasanii kwanza wa Mwanza nini wafanye, na kwa sababu of course umefanya nao kazi kwa muda mrefu kuanzia 2015 mpaka sasa hivi ni muda mrefu kidogo. Waeleze ushauri wako wewe.
Mimi naamini kwamba kujituma zaidi tu, wajitume, wasi wanafanya kazi moja au mbili na afu wakaona kwamba tayari, no, yani kujituma zaidi, yani zaidi ya pale ambapo wapo, umeona eh?
Wajitume tu zaidi, watafute connection zaidi, wapambanie kazi zao. Sio unafanya kazi unamaliza, unaenda unakaa nao ndani, unakuwa unaangalia labda demu wako, sio hiyo, sio michongo, umeona.
Sawa.
Kwa hiyo nikijituma zaidi, wapambanie kazi zaidi, watafute connection zaidi, una ubunifu mpya wewe nao, mimi naamini tutafika tu.
Sawa. Kwa sababu Ken Ukiyz, wewe Ukiyz unawakubali wasanii wote wa Mwanza na umeshindwa kunipa top 5 yako. Naomba utuambie kitu ambacho kinakuboa kabisa kwa wasanii wa Mwanza. Kinachokuboa kabisa.
Mimi kitu ambacho kinachoniboa kwa wasanii wa Mwanza, majungu tu.
Yeah.
Majungu. Unajua wasanii ndio wamekuwa sehemu pia mojawapo ya kugombanisha hata si madirector.
Yeah.
Anakuja kwangu, ah, Ken nakubali sana fulani, ah, fulani hamna kila kitu. Anatoka tena hapa anaenda kwa director mwingine tena, ah, mwanangu, ah, unakubali, ah, yule kule sio si majungu tu, wapunguze, yani waache tu hizo issue za fitna fitna, afu wao wanakubaliana tena. Unajua issue ambayo inakuja hapa Mwanza, nimeona watu wengi sana, unakuta msanii kama fulani na labda na kitu fulani kizuri, anaona hawezi kumsupport, yani anamcrush, yani kila mmoja atakaye ndo peke yake. Sasa hiyo hatuwezi kufika mzee.
Oh yeah.
Yeah.